Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo niwaletea mapishi ya pilipili ya kukaranga isiyoharibika haraka. Niko na kitunguu maji na nina kikaranga mpaka kitakapokuwa laini ama kitakapogeuka rangi kiwe kama hivi. Hakikisha hakijaungua. Baada ya hapo niko na tomato zenye nimeblend kiasi kama mnavyoona, kuna zingine bado hazijasagika vizuri. Nitachanganya kwa kitunguu chenye kinaiva, na baada ya hapo nitaweka kitunguu saumu nimekatakata kama mnavyoona, na niko na karoti ya kusaga, nimetumia karoti moja kubwa kiasi, na niko na chumvi nitaweka, na nitapika mchanganyiko huu mpaka utakapoiva. Na baada ya kuiva kama mnavyoona, niko na pilipili mbichi nimetumia kiasi, manake zangu ni kali sana, na niko na embe bichi nimekatakata kama mnavyoona. Nitaweka kwenye blender ama jagi la kusagia, alafu nitaweka mchanganyiko wangu wa tomato nilioupika. Baada ya hapo nitaublend na nitauregesha tena kwa moto na nitaupika mpaka utakapokuwa mzito. Hakikisha moto wako ni wa chini ili isiweze kurukaruka. Baada ya hapo pilipili yangu ni hii kama mnavyoona, nimeipika mpaka imekuwa nzito na iko tayari. Na sababu ninataka ikae muda mrefu, ninaenda kuweka siki. Nitatumia siki, nimetumia vijiko viwili vikubwa na nikaongeza na chengine kidogo. Ukitaka pilipili yako idumu muda mrefu, basi unatakiwa kuongeza siki, na usichote chote kutumia kijiko cha chuma. Tumia kijiko kisafi na uiweke mahali kwenye hakuna germs ama bacteria zenye zitafanya pilipili yako iharibike. Na hivi ndivyo inavyokaa. Nitaiacha ipoe na itakuwa tayari. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. I hope itawasaidia. Usisahau kulike hii video, kushare na kusubscribe kama bado. Bye.